Refresh.
Anyways, tukirudi kitani tusikilize Walimwengu wana mada bwana mezani wakidiscuss, je, wasanii wa zamani wana mchango katika industry ya sasa hivi? Kwa sababu hawa ndo waasisi wa muziki wa Bongo Flava, heshima kwao. Lakini je, wana mchango wowote katika muziki wa Bongo Flava sasa hivi?
Sioni walichosaidia. Ila mimi naona wasanii wa kisasa sasa hivi ndio wenyewe wanajaribu kupushiana kufika mbali.
Mimi siwezi, sijaona alichokisaidia kwa sasa hivi.
Yeah, ipo misingi ambayo inawasaidia kizazi kipya na wanafaidika pia.
Hamna walichowasaidia. Kutokana sasa muziki wa sasa hivi kwanza na zamani ni tofauti.
Mtu kama Juma Nature alikuwa na vijana wengi tu ambao ameongoza na sasa hivi nao wamesimama katika mziki. Pia kumsahau Alikiba, ana vijana wake wadogo wadogo amewatoa, yani kuwatoa sehemu nyingine na kuwapeleka sehemu nyingine.
Yaani wa sasa naona napiga saluti kwamba wametoboa, yani kiufupi yani. Hivyo yani bro.
Vijana wa Singeli mimi nahisi kwamba wametumia njia zao wenyewe kutoboa katika mziki.
Sijaona alichowasaidia sababu staili ya uimbaji wa sasa hivi na zamani sijaona kwamba kuna yani kwamba tufanye hivi au tufike ili tufike hapa inabidi tufanye hivi. Sijaona ushauri wao au yani maarifa yao kwa kabidhi vijana kwamba natakuwa tupite hapa tupite hapa ili tufike hapa. Sijaona.
Wasanii wa zamani walikuwa wanapata fursa lakini wanashindwa kuzitumia.
Wazee walikuwepo ambao wamekaa na vijana wakafundisha music kama kina Banana Zorro, walikuwa na wazee wao wamefundishwa, na sasa hivi nao wamefundisha, kuna watu ambao wamewatoa.
Na wengi ndio wamekuwa kama fundisho wale. Yaani sasa hivi ndio wamewafundisha wale wa zamani kwamba muziki inabidi uwe vipi. Kwamba tunabidi tufanye muziki ili kuingiza hela, sio kukusanya mashabiki.
Kwa hiyo kuniambia faida ambayo wameipata wasanii wa sasa ni kujifunza yale mabaya ya wasanii wa zamani.
Ndio.
Na kuyafanyia kazi.
Na kuyafanyia kazi.
Kwa hiyo hiyo ndo faida pekee ambayo wasanii wa sasa hivi wanaivuna.
Yaani hiyo tu kwamba nikishakosea tu nitabaki kuwa tena nitaanza kuchekwa kama mwenzangu kama sasa wanajitahidi sasa kuepukana na hiyo issue ya kutokuja kucheka.
Refresh.